Sasa tuje hapa, dada huyu anaitwa Sylvia Ndauka. Yuko wapi Sylvia? Ah, ndio wewe. Barikiwe sana. Huyu alinipigia simu nikiwa Kagera, amenipa kiwanja Chanika cha kujenga kanisa. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Amen. Amenipa kiwanja cha kujenga kanisa Chanika, nami wiki hii si hapana kulala, naenda kukitazama. Wiki hii nitawasiliana na mama huyu na Chacha, tutaenda mpaka Chanika nikione kiko upande gani, nikitamalaki. Alafu nione kumbe tuna kanisa lingine liko Chanika. Gongo la Mboto, lakini tuna kanisa la Kanani Segerea. Tunaendelea kupenya Dar es Salaam kwa viwanja, sio kwa maneno, kwa viwanja. Mshike jirani yako mwambie Kanani is next level. Hii ni habari nyingine kabisa. Lakini mama huyu alikuwa Muislamu by the time, akakutana na Yesu alimuokoa. Amfasi sana wa YouTube sana. Ameangalia YouTube, alikuwa na mpango wa kufungua saluni wakati huo. Ameshaandaa madraya yake, mawigi yake, atengeneze saluni impatie kipato. Aliposikiliza na kutazama YouTube, ile biashara ikafa. Kwa hiyo akaifunga kabisa. Yale mawigi na manywele yako wapi? Hebu ya mwage hapo. Mzigo huu hapa. Mzigo huu bwana, hebu niokote okote hapa, nisogezee kidogo tuone. Hii ni mali ya Jezebel. Hii sio product kutoka mbinguni. Amen. Hii wigi, hii sijui ndio nini? Angalia hii. Ni kuwabadilisha watu maumbile na ngozi zao. Wanaanza na kubadilisha kichwa, sura, wanakishabadilisha kichwa, wanaleta sura inabadilika kwa mikorogo, wanabadilisha matiti, wanabadilisha makalio, wanabadilisha maumbile, wanafanya plastic surgery. Kutoa uume kuingiza uke, kutoa uke kuingiza uume. Hivyo ndio mabadiliko yanapoanzia kwa vitu kama vinanuka. Vinanuka kweli kweli. Haya ya watoto. Hii moja 50,000 ya mtoto. Kuna mtu ananielewa? Aha. Hii sijui human hair iko wapi? Weaving iko wapi? Ibizai. Unasagura sagura. Na hii nini? Hiyo hiyo. Ah, inatanuliwa tu hivi. Sikiliza. Hii ndo nini?
Hii wigi.
Hii ni weaving. Haya, hii ndo weaving. Unaiona hii? Shida zote hizi ni akina mama. Kuna mwanaume anafanya? Shida mzigo wote huu unaoona hapa ameununua kwa ajili, ni gharama tupo hapa. Unaweza kuzungumza mamilioni yako hapa. Anayaweka dukani ili kuuza, Sasa akakutana na neno kwa YouTube, akabadilika, ile biashara kichwani ikafa. Akaamua kubadilika kabisa, yuko Magomeni tu hapo. Kaamua kuja na kukabidhi mzigo wake utiwe moto leo. Katika jina la Yesu. Sasa vitu vyote vinavyoviona, mzigo wa kutosha sio kidogo. Kaamua kuteketeza leo kwa jina la Maisha ni mabadiliko. Kama huyu amechoma yote haya, wewe ushindwe kuchoma moja la kichwani, basi wewe una matatizo. Huyu kachoma yote haya, wewe moja la kichwani linakupa shida. Alafu anasema umeokoka. Kuokoka ni kuyatia moto. Unayavua kichwani, unafanya nini? Kama umekuja nalo leo sio tatizo, lakini kama ukisikia hili neno alafu ukaendelea kulivaa, basi utakuwa na matatizo zaidi. Mungu anataka ubadilike. Baada ya kusikia neno kama hili, ukitoka nje ya jengo tu, mwambie shetani, kuanzia leo mali zako sitavaa tena na kurudishia. Kwa hiyo tukisema tuyachome hapa, kanisa zima tutakimbia nje. Baadaye tutafuta moto tuliwashie nje, tushuti vizuri, yachomwe moto. Dada nani unaitwa?
Silvia Ndauka.
Hebu tupe ushuhuda kidogo jinsi ulivyokutana na Yesu mpaka ukatupa haya madude.
Yaani kwa kweli Yesu ananipenda sana, tena sana. Na ndio maana na mimi nampenda sana. Nimepitia mambo mengi sana. Acha haya mawigi na mawiving. Vitu vingi sana nimepitia. Kwanza nilimkana, maana nilibadilisha dini, nikawa Muislamu. Na nawaambia Uislamu na ulokole ni vitu viwili tofauti. Yaani ni vitu viwili tofauti. Baada ya hapo nikawa nafuatilizia kupitia YouTube, ukiwa Eliza na Amos Chacha mkwe wangu. Wakawa wananielekeza jinsi ya kuangalia YouTube. Nikaanza kufuatilizia kwenye YouTube. Baada ya kufuatilizia kwenye YouTube nikajikuta neno likaniingia, nikajikuta nimenyoa nywele. Nimenyoa, nikaenda saluni nikanyoa nywele kabisa ambazo nilikuwa nimetia dawa. Nikanyoa kipara kabisa, ibaki ndogo ndogo kama za mwanafunzi. Lakini baada ya kunyoa zile nywele kuna kitu kilitokea kichwani mwangu, maandishi ya Korani ndani ya kichwa changu. Yalianzia kwenye utosi mpaka huko kwenye kichogo. Ikabidi niulizie, maana mtu unatokewa kitu kama hicho inabidi uulizie. Nikaulizia baadhi ya watu ambao ni Waislamu, wengine wakaniambia kwamba hilo jina, hayo maandishi ya Korani, kwa sababu nilipiga picha. Wakaniambia hayo maandishi ya Korani maana yake hilo ni jina la Mtume. Wakaongea na mambo yao, lakini mimi sikuwasikiliza. Nikaingia tu ndani nikafanya maombi, nikasema kama hivi vitu vinanifuata kwa ajili ya kufanya. Wengine wana waliniambia sijui nani katika Uislamu, kwani mwanamume sijui anakuwa shehe, lakini mwanamke sijui anakuwa nani sijui, kwa sababu mimi nilibadilisha tu dini. Basi nikaingia nikaomba, nikasema Yesu, mimi siwezi nikawa mtabiri wala mganga wa kienyeji, bali kila kitu kitoke kwako na wala si vitu hivi. Nikaomba hivyo. Baada ya kuendelea semina ilivyoanza, nadhani ilikuwa ya kwanza ile, nikawa nasikiliza semina. Kusikiliza semina nikajikuta natapika, yani nimestukia tu chini kuna matapishi, kwa sababu mimi nyumbani kwangu kama hivyo mume wangu ni Muislamu, kwa hiyo vitu waga naomba kisiri. Kwa hiyo nikajikuta chini matapishi, yani nimetapika. Baada ya hapo ile kitu kikaniingia, akasema sasa nachukua ili neno kutoka YouTube naitumia kwenye akaunti yangu ya Facebook.
Nikatuma kwenye Facebook kule. Baadaye nadhani usiku yake Chacha akanipa namba ya mchungaji hapo. Baada ya kunipa namba ya mchungaji ikabidi nimtumie message. Nikamwambia hali halisi ilivyonikuta. Ndio mchungaji akaniambia inabidi, akanielekeza nije hapa kanisani. Kwa hiyo ndio ikawa ndio hivyo. Namshukuru sana Mungu, mengi amenitendea na yani mengi sana.
Na
Siwezi nikasema yote lakini mengi. ukachukua Na nikachoma mawigi na madraya yote nikasambaratisha.
maamuzi ya kuchoma vyote. Makofi na vigelegele. Na umeyachoma kwa furaha kabisa.
Kwa furaha tena, yani naona yani sijui nisemeje mbele za Yesu.
Unaona umechelewa.
Yani kwanza najiona nimechelewa, alafu pili yani sijui niseme nini jinsi ninavyojisikia ndani ya moyo wangu. Yani nashindwa kuongea kabisa ni jinsi Yesu, yani sijui nisemeje ninavyojisikia.
Au sikitiki kupoteza hela hizi?
Hamna yani sio ficho, yani sisikii chochote kwa kweli.
Aha. Au sikitiki, unayo furaha.
Yani sinayo mawazo kabisa ya hayo kabisa, wala siyawazi kabisa.
Jamani, ujumbe mama ameufikisha. Dada nani?
Silivia.
Silivia ameufikisha ujumbe. Mwenye masikio kama ukusoma ujui na picha, picha ndio hii hapa. Unanitazama kwa YouTube, unanitazama kwa Channel 10. Anayesema nawe ni Bishop Robert, na hii ni Kanani Bible Church Dar es Salaam. Tunapatikana Kunduchi, unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka kituo cha JKT, utaona mkono wako kulia kibao kimeandikwa Kanani Bible Church. Tunapatikana kila Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Mambo haya yanafanyika Dar es Salaam mahali hapa. We mkazi wa Temeke, mkazi wa Mbagala, mkazi wa Mbezi, mkazi wa Kongowe, mkazi wa Kibaha, mkazi wa Gongo la Mboto, Chanika. Hii mambo yanapatikana hapa. Watu wanachoma mawiving yao, watu wanachoma mikorogo, watu wanaokoka. Wokovu wa zamani umerudi. Hii Biblia inasema watu wakachoma vitu vyao vya kiganga hadharani. Vitu hivi inatakiwa tuvichome. Wokovu unatakiwa kuhubiri wachungaji ni huu. Tusiwaruhusu wanawake kuweka weaving, kuweka mawigi haya. Ngoja niyashike. Labda kuna mtu anaweza akanielewa. Sikiliza. Sikiliza. Mchungaji unayepiga kelele unaombea wanawake wavae haya, utatoa hesabu siku ya mwisho. Mtumishi inabidi usimamie hizi product zisije kwenye kanisa la Mungu. Wazipeleke huko kwa shetani. Sasa mchungaji unaziacha hizi, una mama askofu naye mama mchungaji naye amevaa haya. Halafu Bwana asifiwe. Hakuna wokovu hapo. Wokovu lazima kuviteketeza hivi. Hii ni mali ya shetani, ni mali ya Yezebeli. Tumrudishie Yezebeli katika jina la Yesu. Na Bwana atusaidie. Wewe unayenisikia kwa Channel 10, uokovu ni mabadiliko. Uokovu ni U-turn. Unaenda kulia ukiokoka unaenda kushoto. Hatuwezi kuendelea na wokovu tukivaya, tuwaachie mataifa wasiookoka, wasio na fahamu, wanaoyaona haya yana thamani kwa sababu ya fahamu zao, hamjui Mungu. Sisi ambao tunasema Bwana asifiwe, mwiko kuyaweka kichwani haya. Kama unavimba uvimbe, kama unakasirika ukasirika, lakini ukweli utabaki kuwa hivi. Vitu tunakwenda kuvitia moto. Silivia yuko Mwembe Chai Dar es Salaam Magomeni, kaamua kuvitia moto, kuleta zigo lote. Alikuwa anafungua duka, alipokutana Yesu U-turn, akabadilika, akageuka, anayatia moto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leo nikuombee mwana. Baba, piga magoti. Piga magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, nambariki mama huyu. Mipango ya giza, mipango ya kiganga, roho za kiganga zishindwe. Roho za kichawi zishindwe.
Zishindwe.
Roho fatilizi zishindwe.
Zishindwe.
Kuanzia sasa nabatilisha Maroho yote haya na mahali walikopanda uganga na panda neno la Mungu, walikopanda uchawi na panda uponyaji, walikopanda mafarakano na panda amani, katika jina la Yesu Kristo. Anayekulani, anayekubariki, Mungu akubariki, akuinue, mwisho wako uwe mzuri, mwisho wako uwe mkubwa kuliko mwanzo, katika jina la Yesu.
Abarikiwe.
Na kubariki kuanzia sasa, maisha yako yawe mengine, amani ya Yesu ikutawale, furaha ya Bwana ikutawale, hata ukawashuhudie na kuwaleta wengine katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mama. Haya. Weka tena kwenye gunia, baada ya ibada tu moja kwa moja yakatiwe moto kwa njia kwa kamera. Dada Makoli kutoka Marekani anasema, Dada Silvia, barikiwa sana, umenitoa jasho.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, hakuna kama wewe Bwana, e Bwana, Bwana. Oh, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Jehova, hakuna kama wewe Bwana, e Bwana, Bwana. Uliishi humu duniani bila kufanya dhambi yoyote. Wewe ni Mungu wa neema ya kuishinda dhambi. Bwana, Bwana Yesu, Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Elishadai, unaweza Jehova Nisi. Wewe ni Mungu mwenye uweza, ushindi wote watoka kwako. Jehova Nisi ni jina lako, ni nani kama wewe